Na kikubwa ambacho waandishi wa habari mko hapa na sisi alfajiri asubuhi ya leo ni kwa sababu ya zoezi la uzinduzi wa album ya Sauti Moja Halisi. Kama alivyoelekeza mtangaza sauti hapa, mimi naitwa Uelewa wa Sauti, kwa wale wanahabari ambao ndio mara ya kwanza tumekutana kwa siku ya leo. Na sisi hapa tulioko kwa ujumla ni Uzao Halisi, lakini ni waimbaji wa Sauti Moja Halisi, tukiwa na watekeleza sauti anaitwa Dr. Uelewa, anaitwa Majira Moja Halisi, na kuna udhirisho, kuna unyenyekevu na wengine wote ambao tuko hapa. Kubwa zaidi ni kuhusu hiyo uzinduzi wa album ya Bila Chanzo Halisi Utoboi ambayo itafanyika tarehe 28 mwezi huu wa 4 pale Mlimani City. Na leo ni kwa mara ya kwanza kabisa tunatangaza kwa umma wote kwamba sasa ni rasmi albamu hiyo itazinduliwa hapo, na ni albamu ya Sifa za Chanzo Halisi. Kubwa na zaidi ni kwamba tulianza kuzindua albamu ya kwanza ilikuwa ni mwaka jana kama sijakosea, na tunamshukuru Muumba, albamu hiyo iliweza kufanya vizuri sana katika masoko ya kidigitali, na habari za ujio wa Muumba zilianza kuenea kwa kiasi ambacho kimeweza kutupelekea sasa hivi tuzindue kwa ukubwa zaidi. Na kwa nini tuko Tegeta Nyuki? Kwa nini tuko uwanjani? Kanisa Halisi tunafanya kazi na jamii, yani tunashirikiana na jamii kwa ukaribu sana sana sana, na hilo ni agizo la Muumba mwenyewe. Kwa hiyo kuelekea kwenye uzinduzi maalum wa albamu ya Bila Chanzo Halisi Utoboi, event maalum ambayo tumeita kwamba twenzetu kwa chanzo halisi, tumeamua kushirikiana pia na jamii katika swala la usafi katika maeneo yote ya Tegeta, na ndio swala ambalo tumeamka nalo kuanzia alfajiri ya leo. Kama ambavyo waandishi habari mliweza kushuhudia alfajiri, Baba Halisi aliweza kufanya ibada maalum hapo uwanjani ya kuweza kumuinua Mheshimiwa Rais, kwa sababu tumeelekezwa hivyo na maandiko kwamba tuwainue viongozi wetu ambao wanatuongoza ili tuweze kubarikiwa kwa staili kama hivyo. Lakini ndio hivyo, albamu inazinduliwa na leo ni rasmi, tunatangaza kwamba kampeni rasmi imeanza na tumeanza na usafi, na tunashukuru viongozi wa serikali ambao wameweza kukubali kujumuika na sisi. Tunamshukuru sana Muumba kwa ajili ya hilo. Kubwa zaidi, labda tuachie nyinyi sasa waandishi wa habari, kama kuna lolote ambalo ni la kuweza kuuliza kwa faida ya wengine, lakini la zaidi ni hapo. Album kama nilivyosema mwanzo inaitwa Bila Chanzo Halisi Utoboi, ambayo ni volume 2, na ndani yake kuna nyimbo 12 ambazo zote tumeimba sisi Sauti Moja Halisi. Ina nyimbo 12.
Ndio. Sawa, labda experience yako kwenye kuandaa album, kwa sababu tunafahamu kwa mara ya kwanza pengine katika hizo mbio ikoje?
Tunamshukuru Muumba kwa sababu mara nyingi sisi yeye anafanya kazi ndani yetu. Kwa hiyo hatuwezi elezea kwamba kuna namna yote ya utaabishaji ambao tulikutana nao, zaidi ya kwamba ni kila kitu amefanya mwenyewe kwa utukufu wake na kiko tayari kiweza kudhirika kwenye uumbaji na uhalisia wote. Sasa ni majira tu ya kwamba wananchi wapokee, wasikilize sifa za Muumba wao, kwa sababu ndani tumeimba vitu tofauti tofauti. Na narudia tena, kwa sababu ameimba mwenyewe, nina hakika kila atakayesikiliza ataelewa kabisa kwamba hizi ni nyimbo ambazo tunamwimbia, ni sifa za chanzo halisi. Kwa hiyo hakukuwa magumu yoyote wala hakukuwa changamoto yoyote, bali ni kwa sababu alikuwa anafanya mwenyewe, kila kitu kilikuwa kwa utaratibu ambao ulikuwa ni sahihi kabisa katika kuandaa.
Baada ya kuwa zimetoka tunazipata wapi?
Kuna platform nyingi, lakini tuna account yetu ya Instagram ya Sauti Moja Halisi. Hapo tuna update kuhusu, na pia kuna account ya Instagram ya Sauti ya Kanisa Halisi. Hapo tunapata updates zote, lakini pia zinapatikana kwenye platform zote.
Kwa hiyo YouTube labda mtu
YouTube ni Sauti Moja Halisi the same.
Sawa, umeona utofauti gani kuandaa album ya gospel? Of course kwa mara ya kwanza tunajua unaandaa album ya gospel. Kwa hiyo ulikuwa kwenye upande wa pili. Kuna tofauti gani kuandaa album ya gospel mpaka kuikamilisha na ule upande wa pili?
Hii sio gospel. Ndio maana tumesema hizi ni sifa za chanzo halisi. Hii ni sifa. Ukisema gospel umecategorize, sio? Lakini hizi ni sifa za kumtukuza aliyeumba. So umeelewa? Okay. Sisi mara nyingi sana hatupendi kuzungumzia nyuma kuhusu tofauti, lakini tofauti hata mwenyewe unaona. Ni kwa mara ya kwanza unaniona mimi nikiwa Nimesimama na safu kama hivi. Kwa hiyo ni Muumba mwenyewe ameamua kunibadilisha totally. Kwa hiyo sikumbuki tena nyuma, hata sijui hata nyuma nilikuwa naishi life gani. Kikubwa ni kwamba naona tu mema na mazuri ambayo Muumba anazidi kunitendea katika maisha yangu sasa hivi. Ninachokiishi ndio nachokiona zaidi. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi ni more better. Hata wewe mwenyewe unadhihirisha hilo kwamba, unathibitisha hilo kwamba ni more better.
Nyimbo 12 zote umetunga peke yako au pengine mmeshirikiana mawazo?
Nyimbo 12 sio za mimi Uelewa Sauti, ni za Sauti Moja Halisi. Kwa hiyo tumeshirikiana sote katika kufanya hiyo preparation. Yeah.
Labda mgeni rasmi kwenye event yenu atakuwa nani?
Sasa sisi mgeni rasmi wa kwanza kabisa ni Baba Halisi. Kwa hiyo lakini pia wageni walioalikwa ni wengi. Umeelewa? Wageni walioalikwa ni wengi. Kwa hiyo hata wewe pia ni mgeni rasmi. Kwa hiyo unakaribishwa. Kikubwa ni kwamba kila mmoja ni rasmi hapo, kwa sababu ni tukio la Muumba. Kwa hiyo Muumba anakutaka wewe uwepo. Kwa hiyo ni Mlimani City tarehe 28. Mastaa wa gospel ambao tutawashirikisha, sidhani tumealika watu tofauti tofauti, hatukuangalia rank. Yaani sisi hatuna ubaguzi kwamba wewe una hadhi hii, huyu ana hadhi hii. Hapana, ni vile tu kwa sababu event yenyewe sio bure. Event sio bure. Event kiingilio ni shilingi 50,000 na meza VIP ni milioni 1. Kwa hiyo alialikwa amealikwa, umenielewa? Lakini hakuna rank. Hakuna rank. Sifa za Muumba yoyote pale ni special kwa sababu Muumba alikuja juu ya nchi kwa ajili ya kila mmoja. Umeelewa? Hakuja kwa sababu ya somebody else. Kwanza namtukuza Muumba kwa ajili ya hilo swali. Kubwa zaidi ni kwamba swala la kuokoa sio jukumu langu. Umeelewa? Lakini swala la ukombozi ni swala la Muumba mwenyewe. Kwa kuwa ni majira yake anakaja juu ya nchi, hakuna ambaye atasalia kwenye uraibu wa madawa ya kulevya. Hiyo mimi na hakika, kwa sababu hata sisi pia tulikuwa ni wahanga wa matatizo hayo. Lakini niangalie sasa hivi. Si mnanielewa? Kwa hiyo nikisema sijui ulevi, hata sisi pia tulikuwa walevi. Mimi pia nilikuwa mlevi. Lakini look at me now. Si unanielewa? Kwa hiyo kwa kuwa ni majira ya Chanzo Halisi, yani hakuna kitu ambacho kitaenda kinyume na vile ambavyo anataka yeye. Kwa hiyo nina hakika ni swala tu la taarifa kuwafikia. Kwa hiyo tunamshukuru Chanzo Halisi kwa ajili ya ninyi pia wanahabari. Taarifa hizi zinapowafikia wengi wanaelewa. Unajua sometimes mtu anaweza kawa anatumia madawa ya kulevya ni kwa sababu ya stress ya maisha yake. Haoni wapi anatakiwa kwenda, hajui kesho itakuwaje. Kwa hiyo anatamani at least hata afe. Umenielewa? Lakini kwa sababu hiyo majira hakuna tena, umenielewa? Ni swala tu la wao kuweza kutambua kwamba sasa hivi mkombozi kaja, aliyewaumba wao, aliyeniumba mimi, aliyeumba vyote wote na yote, kaja juu ya nchi kwa ajili yao, kukomboa maisha yao, kuwabadilisha wao, kuwatoa kwenye zile shida, matatizo, ghadhabu wanazozipitia na kuja kuishi kwenye maisha ya kupumzishwa na yeye. Si unanielewa? Kwa hiyo nachokifanya mimi ndio kama hivi kwa nafasi yangu ambayo Chanzo Halisi ameweza kunitumia kwamba mimi niimbe sifa ili wao waweze kusikia sifa. Tatizo ni kwamba sisi tunaishi ile mazoea, tumezoea kwamba nilikuja nimefika hapa Dar es Salaam, labda nilikuwa na ndoto ya kuwa kama fulani, umenielewa? Kwa hiyo ukiishi hapo itakuwa kidogo ni mtihani, lakini kwa sababu hakuna kinachomshinda aliyeumba. Yeye ndo aliyeumba vyote, wote na yote. Kama ambavyo ameweza kunifanya mimi Uelewa Sauti leo na kana nazungumza habari zake, anaweza kumfanya yote muda wowote. Si unaelewa? Kwa hiyo siwasemi kwamba wao wamepotea, sisemi kwamba wao wana makosa, wanamkosea waliowaumba, hapana. Ni kwamba kila mmoja ana majira yake. Kwa hiyo ikifika muda kwamba wale ambao ni walevi sasa hivi, kesho watakuja watakupa habari njema na wewe kama mimi ninavyokupatia habari njema leo kuhusu ujio wa Chanzo Halisi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wakisikia au wakiona video hii waelewe kwamba sasa ni majira ya wao kukombolewa. Tayari aliyewaumba yuko juu ya nchi, anahitaji wao waachane na wale ambayo au hawezi kuachana. Kwa mimi ninavyoamini kwamba mimi sikuamua kuacha pombe. Umenielewa? Lakini kwa sababu Chanzo Halisi hawezi kukaa na ulevi. Si umeelewa? Kwa hiyo ni wao wataposikia sauti watapona. Wakiikubali sauti watapona. Wakiishi sauti watapona. Yaani hakuna zaidi ya sauti.
Sawa.
Hapo ni toba, nainua toba ya moyo. Kwa sababu kwanza kanisa linaitwa kanisa halisi.
Na hili swala nalirudia tena. Mimi kabla ya kupata uheri wa kukombolewa, kanisa halisi lilikuwepo na lilikuwa lina uzao wengi na lina uzao wengi before mimi. Kwa hiyo mimi ni nani? Yaani mimi ni nani? Alafu hivi kweli mimi ni wa kuweza kumshawishi ni mtapeli huyu, nimpige huyu, nimpige huyu, wote niwapige? Ni swala ambalo siwezi kujitetea. Siwezi kujitetea. Lakini namshukuru Muumba kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda shida. Kama kuna mtu anayependa shida kati yenu niambie. Ni kweli mimi nilikataa shida, nilikataa kuteseka, nilikataa kunyanyasika, kwa nikaenda kwa aliyeniumba ili nipumzishwe. Ni makosa. Kwa hiyo kama mimi natoka shavu ni kwa sababu nimeenda kwa aliyeniumba, mimi ananitreat, nina baba, nina mama, nina baba halisi, nina mama halisi, nina mnara halisi, nina uzao halisi, nina familia moja halisi. Sasa nitakuwaje na shida? Sio, umeelewa? Kwa hiyo issue ni hiyo tu kwamba ukichukulia kwamba mimi nilikimbia kwa sababu mambo ni magumu. Ni kweli mambo yalikuwa ni magumu, mimi singeweza kuyamaliza peke yangu. Kwa hiyo anayeweza kuyamaliza ni aliyeniumba peke yake. Kwa hiyo na wewe usikae huko ukasema kwamba nikienda kule nitaonekana labda mimi ni mpigaji. Hapana, njoo kwa aliyekuumba, usiendelee kung'ang'ania shida, sio sehemu ya maisha yako au haujaumbiwa hizo. Mimi ni sifa za chanzo halisi. Kwa hiyo yeye kama anataka kuimba na mimi, anatakiwa aje amwimbie Muumba, sio ani focus na mimi, kwa sababu mimi sina nitachomsaidia. Sio, umeelewa? Na mimi siwezi imba nyimbo tena za dunia kwa sababu mimi siishi duniani. Sina maisha ya dunia kwa tafsiri nyepesi. Siishi maisha ya duniani. Kwa hiyo yani hizo nyimbo mimi sio nafasi, hazina nafasi tena kwenye maisha yangu. Kwa hiyo hii ni fursa yetu kwake kwamba akiona hichi tunachokifanya kinampendeza, basi na aje amwimbie aliyemuumba. Uimbaji ni ule ule tu. Tofauti ni kwamba tunaimba ufahamu. Aliuliza huku.
Nilikuwa naulizia swali moja.
Okay, sawa. Sawa. Namwakilisha ndugu yangu hapa. Tumeona baadhi ya waimbaji, kwa mfano 2J, unamjua, aliimba R&B, kaja akaokoka, lakini akarudi kule kule tena kwenye Bongo Flava. Lakini pia kwa upande wa Mzee Yusuf vile vile, aliacha taarabu akaja kwenye masuala ya kidini, lakini pia akarudi tena kule kule. Kwa upande wako wewe, unatuambia nini katika hilo na kutupa uhakika kwamba hauwezi tena kurudi kule ambapo ulipotoka, sababu tushaona baadhi ya wasanii wakirudi kule kule tena walipotoka.
Ni sawa, lakini mimi siwezi kufanana na wao kwa sababu wao waliokoka, mimi nimekombolewa. Kwa hiyo tuko kwenye category mbili tofauti. Anayekomboa alikuwepo kabla ya wokovu, kwa sababu aliyeumba yeye alikuwepo kabla ya alichokiumba, si ni sawa? Kwa hiyo aliyeleta system ya wokovu naye pia aliumbwa. Kwa hiyo ni same same, yani ni mimi nitake kukusaidia wewe kutoa kwa mdomo wa simba, ni vile vile simba akikuzidi wewe na mimi ananila, ni same same. Kwa hiyo mimi na wao ni tofauti. Mimi nimekombolewa, wao wameokolewa, na mimi niko kwa aliyeumba. Mimi siko kwa mtume, siko kwa nabii, wala si, hapana. Sina maana ya kudhihaki, lakini mimi niko kwa aliyeumba direct. Umenielewa? Na tofauti ya maisha yangu since nimekombolewa, wewe mwenyewe ni shahidi, ni tofauti na maisha ya wale. Hutakuja kunisikia nikilalamika kwa sababu hiyo nafasi ya kulalamika kwenye maisha yangu hakuna. Kulalamika kwenye maisha yangu kumefutwa. Sio, umenielewa? Kwa hiyo utawaambia hata wao ukikutana nao, waambie mlichofeli ni kitu kimoja, nyinyi mliokolewa sawa, lakini sasa kuna kukombolewa. Kwa sababu Mungu hajaribiwi. Wewe fanya tu umekombolewa leo, alafu kesho nitakuuliza. Kwa sababu ukikombolewa umekombolewa kweli. Ukikombolewa umekombolewa. Wewe mwenyewe unaelewa tafsiri ya kukombolewa kwamba nimekukomboa. Nikishakukomboa ina maana mimi ndo nakumiliki. Hakuna anaweza kukuchukua kwa sababu mimi nina nguvu. Mpaka nimekukomboa ina maana nimekutoa sehemu ambapo hakuna mtu ambaye angeweza kukutoa. Mimi ndo nimekutoa hapo. Ni tofauti na kuokolewa. Kwa hiyo